Watu 700 wamefaidika na matibabu bila malipo ambayo imetolewa na Wasamaria Wema kule Maasai Mara kwa muda wa siku 3. Wagonjwa ama magonjwa yaliyoangaziwa hasa ni saratani ya matiti, saratani ya korodani, HPV, kisukari, maradhi ya meno pamoja na magonjwa mengine. Wasamaria Wema waliotoa huduma hizo wamesema kuwa kufikia sasa Wakenya zaidi ya 11,000 wamefaidika na matibabu hayo, ambayo lengo lao kuu ni kuwapa matibabu wale wasiokuwa na uwezo wa kupata kutokana na gharama ya juu ya huduma za afya. Shughuli hiyo itaendelea katika sehemu zingine za kaunti ya Narok na kwingineko nchini.
This is the prostate that we are seeing there. So we
I felt compelled to support the people of the Mara and of Aitong to bring a human papillomavirus screening program here where we can do early intervention and thus prevent cancer of the cervix in these lovely women. They are the mothers and the heart of the Mara. They have their families around them and their many children, and they do lots of work, and we need to protect them.
This is a community that we've worked for for 11 years, I think, with the Aitong Medical Clinic, and it's something that we feel we are giving back to the community. We are providing a service that might not always be there, bringing in extra doctors. The clinic is here and they're doing an amazing job, but we're boosting them with extra doctors, specialists, and that kind. We bring in medicine so we can run a free camp. People are able to access a lot of things that they wouldn't normally access.